Kikubwa ambacho nimewaitia siku ya leo ni kwa ajili ya kuwaambia kwamba rasmi sasa nimeingia katika mchezo wa ngumi, na kama mnavyoona hapa pembeni yangu niko na boss ambaye ni promoter Fay Heroes, ambaye mara kwanza alipromote ile pambano letu la mimi na Mkali. Kwa kikubwa ni kwamba nimeingia rasmi kwenye pambano la kwenye michezo wa ngumi, na pambano ambalo nitaanza nalo kwa sasa ni rematch kati yangu mimi na Mkali, ambayo safari hii itafanyika katika boxing, kwa sababu mwanzo tulifanya kickboxing mimi na Mkali na nilimfuata katika mchezo wake, lakini kwa sasa hivi rematch itaenda kufanyika katika mchezo wa boxing, na rasmi mchezo huu utakuwa official na moja kwa moja utaniingiza katika rank za ngumi Tanzania, kwa sababu ndio nimeanza. Kwa kikubwa ni kwamba naomba mtusaidie nyinyi kama wanahabari kuzifikisha hizi taarifa ziwafikie watu na imfikie Mkali, nimwambie kwamba alishinda katika ile bonanza, lakini haikuwa mchezo rasmi. Sasa huu ndio mchezo rasmi ambao namuomba yeye kama yeye, kama mwanaume kweli, kama anaweza, tuje tufanye mchezo wa boxing. Lakini katika mchezo wa boxing naahidi nitafanya kitu kikubwa sana na nitampiga KO raundi ya kwanza. Kwa hiyo ajiandae. Sikia promoter, wewe mtoto, wewe unaogopa, hebu acha kuzunguka zunguka. Kama unaweza kuja kupigana boxing, mara kwanza mimi nilifuata kwenye mchezo wako wa kickboxing. Sasa kama unaweza kuja kupigana boxing, njoo tuingie tupigane. Kama unaweza kunipiga hapo sawa, ndio utaongea maneno. Umeshinda bonanza, umeshinda bonanza, umeshinda bonanza, unajisifia mdogo wangu. Umeshinda ile bonanza tu. Njoo tupigane kama kweli unaweza kupigana.
Yaani wewe kwenye kuongea, kwenye kunikalomea una yeye. Mimi nimeumbwa kutabasamu na kucheka muda wote. Kwa hiyo unaweza sauti yako iko serious, lakini ulingoni hapo serious kaka. Wewe endelea kuigiza, mimi nitakuua huku.
Ndio utaona sasa hivi si. Umefurahia bonanza?
Unavyokoroma kama unajua ngumi.
Ah, tutaona itakapokuwa.
Yaani unavyokoroma kama ukiongea interview zako kama unajua ngumi, wewe ngumi, mimi nitakuua dogo, mimi nitakuua hata sasa hivi nitakuua kabisa.
Hamna shida, niko tayari kufa kama unaweza kuniua.